Kamati ya elimu na michezo. Lakini pia nimekuja kwa sababu pia ya tuzo za TFF.
Okay.
Lakini pia hili ni sehemu ambalo nchi pia inaliangalia kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah, kweli.
Nikasema na mimi niwe mmoja wa kuangalia nani anakwenda kuwa bingwa.
Nani leo ataenda kuendelea furaha yake?
Yeah.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako ulipomtazama Yanga ambaye kwa sasa ni bingwa?
Kwanza sikutegemea Yanga atashinda kwa vile alivyochoka na mbio nyingi alizotoka, lakini amefanya vizuri.
Yes.
Hata Azam pia sikutegemea kama watafungwa kwa sababu wao walipumzika kuliko Yanga.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo bado tunaendelea kuwapongeza Yanga kwa mazuri ambayo wanaendelea kuyafanya, lakini pia tuendelee kuipongeza TFF. Tumeona ligi zote zimeisha vizuri. Unaona kabisa kama TFF inasimamia vizuri, lakini pia niendelee kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vile ambavyo analeta motisha kwenye michezo. Hii ni sura tofauti, tunaendelea kumpongeza sisi washikadau wake Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tuko na tutaendelea kumpigia debe kwamba anachokifanya ndicho kile ambacho Watanzania wapenda michezo walikuwa na wish nacho. Yeah.
Babu Tale, tumepata nafasi ya kuingia timu nne kwenye mashindano ya kimataifa. Mwaka huu Young Africans amecheza fainali, Simba ameishia robo fainali. Namna ya hamasa ya mama, namna ya hamasa ya vilabu ambavyo vilikuwa vikishiriki mashindano haya, unaona ushindano namna gani kwenye msimu unaokuja? Lakini pia ombi lako jingine kwa vilabu kuboresha ili angalau tuvae zile medali za ubingwa wenyewe, si huo kwa ushindi wa pili.
Kubwa naona competition itakuwa ya moto sana. Najua kama mama alianza kutoa 5-5, 10-10, 20-20, najua hatoshindwa, mfuko wake mkubwa. Lakini pia hamasa inajenga naniliu nguvu ya kimichezo nchini. Kwa Afrika Mashariki sasa hivi Tanzania ndo ina lead upande wa football, iko wazi. Na sasa the more tunavyo lead, tuna lead kwa sababu ya kiongozi wetu namba moja anatumotivate vizuri, ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunachokiona kwenye mashindano haya tunakwenda kufika mbali sana. Tumuombe Mungu. Mimi naomba sana.
Asante.
Na.